Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa, tunasema tuko Haubi wilayani Kondoa hapa mashallah. Leo nikiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi, mzee wangu baraka yangu Sheikh Ramadhan Deli, mwamba huyu ambaye ndiye shekhe wa kata ya Haubi. Leo tutaweza kupata majina yake kwa ukamilifu na tunaweza kupata historia, mambo mazuri ambayo yanaweza kutoka kwake. Mzee wangu kwanza karibu sana Babu Salaam Online TV. Leo Babu Salamu imekuwa ni moja katika sehemu ambayo imeweza kukutembelea katika mji wako, kujua kwanza maisha yako ya asili, vile vile baada ya kuwa umeonekanika mtandaoni sana, vile vitu ulikuwa umevitoa siku ile ambako rafiki yako anazikwa Sheikh Abdullah, Sheikh Abdullah Kijaji, watu walinufaika sana ile elimu ulikuwa umetoa. Ndio maana Babu Salaam Online TV imefunga safari ya kuja kukutembelea, kujua maisha yako ya asili, lakini kujua harakati zako za elimu zilianza namna gani. Kwanza tuombe jitambulisha majina yako kwa ukamilifu, alafu pili utueleze safari yako ya elimu ilianza namna gani.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi naitwa Ramadhani Muhammad Deli, Shekhe wa kata ya Haubi.
Deli. Mashallah.
Elimu yangu nimeanza kusoma Qurani kwa Shekhe Rajabu Sambalu Machombe, ndiko nilikuanzia alifu bete. Nilipomaliza nikaondoka nikaenda kwa Sheikh Salim Abdalla Kalamba Nyamba.
Miaka hiyo ni miaka gani hiyo?
Miaka mirefu nilikuwa bado sijatambua miaka. Nafikiri Kalamba nilikwenda kwa mwaka wa 56 ndio niliendea Kalamba. Nilipomaliza Kalamba kwa Sheikh Salim Abdalla, nimekwenda kwa Sheikh Salim bin Abubakar al-Kadhiria Kelema, ndio mwisho wangu, sikwenda mahali pengine.
Elema. Allahu Akbar.
Mungu akanijalia kwa kufuata baraka za mashekhe wangu Sheikh Salim Abdalla na Sheikh Salim bin Abubakar, ndio mashekhe wangu, ndio hawa tu, sina zaidi.
Ndio mashekhe zako. Bwana, ndugu zangu wapenzi wa Babu Salaam Online TV, tumesikia hapa ni moja katika historia nzuri maridadi kabisa ya mwamba huyu ambaye ndio shekhe wa kata ya Haubi, mashallah, akitueleza namna falsafa ya elimu yake ilipoanza na mpaka sasa, maana amegura katika sehemu kama tatu tu hivi. Baada ya hapo namna alivyopata baraka na tija na kile ambacho alichokipata ndicho kilosababisha Haubi hii kutingishika kwa kupitia elimu yake. Mzee wangu, kwanza tukuulize, ulizaliwa mwaka gani Alhabibi, na mpaka sasa una miaka mingapi?
Kuzaliwa na miaka 83.
Una miaka 83. Mwaka gani ulizaliwa?
Mwaka siwezi kujua kwa sababu wazee walikuwa hawana hisabu, walikuwa ni wazee wanazaa tu bila habari, bila habari.
Bila habari.
Basi kwa hiyo mimi na miaka 83.
Mashaallah.
Na
Leo ndugu zako wapenzi watazamaji ambao wanakutazama kwa wakati huu watahitaji kwanza lipi la kuambia? Kwanza tupe vile vitu ulivyonavyo wewe kwanza, walau kwa dakika 5 waweze kufaidika na nasaha zako ulizonazo.
nafikiri nimepitia ndani ya sura 114.
Allahu Akbar.
Kwanza ni Surati al-Fatiha, Al-Bakara, Imrani, Nisai, Al-Mawaida, Al-An'ami, Al-Arafi, Al-Anfali, Tauba, Yunusu ni sura ya 10, Hudu, Yusufu, Radi, Ibrahimu, Al-Hajarati, Nakhli, Al-Israi, Al-Kahfi, Maryamu, Taha sura ya 20, Al-Anbiya, Al-Haji, Al-Mu'mini, Nuru, Al-Furqani, Shura, Namli, Al-Kasasa, Al-Ankabut, Rum sura ya 30, Lukuma, Sajada, Al-Azhabi, Sabaha, Fatiri, Yasin, Safa, Swadi, Zumra, Al-Mu'min 40, Hamim Sajada, Shura, Zuhrufa, Duhan, Al-Jathia, Al-Ahqafi, Muhammadi, Fatahana, Lahajarati, Qafu sura ya 50, Dharia, Tauri, Nujumu, Alkamari, Arrahman, Alwakia, Alhadid, Almujadala, Alhashri, Almutahana sura ya 60, Safa, Aljumaa, Almunafikun, Taabuni, Talaki, Taharimi, Almuluku, Alkalami, Alhakatu, Almiraji sura ya 70, Nuhu, Aljinni, Almuzammil, Almudathir, Alqiyama, Dahari, Almursal, Nabai, Nazia, Abasa sura ya 80, Kuwirati, Fatiri, Almutafifin, Idha Samau Nishaka, Alburuji, Tariki, Al-A'la, Al-Ghashia, Alfajri, Albaladi sura ya 90, Idha Shamsu, Laili, Dhuha, Alam Nashrah, Tini, Lalaki, Alqadri, Albaina, Zulzil, Laadiya sura ya 100, Alkaria, Takathuru, Alasri, Alhamza, Alfi'li, Quraishi, Almaun, Alkauthar, Alkafirun, Nasrullah sura ya 110, Lahabi, Ikhlas, Alfalaki, Birabinas sura ya 114.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. La ilaha. Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mashi. Allahu Akbar. Naam.
Surati Al-Fatiha ina aya 7. Al-Bakara 200 na Surati Al-Fatiha ina aya 7. Al-Bakara 286.
Allahu Akbar.
Imrani ina aya 200. Nisai ina aya 177.
Allahu
Al-Mawaida 120. Al-An'am 166. Al-Araf ina aya 106. Al-Anfali 75. Tauba 129. Yunusu ina aya 109. Hudu ina aya 123. Yusufu 111. Radi 43. Ibrahimu 52. Lahajarati ina aya 99.
Allahu Akbar.
Nakhil 128.
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Al-Israi 111. Al-Kahfi ina aya 110. Maryam 98. Taha 135. Nimekomea sura ya 20, zibaki hizo nyingine. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Haubi na hii ni Kondoa. Ni moja katika wanazuoni ambao waliobakia katika mji huu wa Haubi, ndio shekhe wa kata, walilahi alhamdu. Hii sio ya kawaida hii. Ni mzee ambaye ana umri wa miaka 83, lakini umesikia vita yake hapa. Amehifadhi sura zote 114. Hata wewe pengine huwezi kuzitaja zote hizi kwa namna yake, walilahi alhamdu, Mungu alivyombarikia. Lakini ametaja sura baadhi hapa na aya zake. Hii na aya 7 kama tulivyosikia suratul Fatiha, ikaja suratul Bakara 200 na ngapi? 286. Takusikia hapa Ali-Imrani na nini na nini kadhalika. Hii ndugu yangu Muislamu, unaachaje kuhifadhi Qur'an ikiwa mzee wangu amepata tabu kuitafuta elimu, lakini leo ndio sababu ya watu kuhamasika kuisoma Qur'ani. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tu ni miongoni mwa watu ambao watakayeweza kuhifadhi kitabu chake na tukaweza kupata malipo fi dunia wal akhirah.
Amen.
Mzee wangu tukushukuru sana.
Amen.
Tukushukuru sana kwa namna ambavyo umetupa chacho. Hata mimi mwenyewe hiyo hayo mapigo uliopiga mzee sina mimi.
Amen. Naam. Mungu atubariki.
Mungu akulipe kheri sana. Na Mwenyezi Mungu inshallah kwa harakati ambazo unazifanya basi iwe tija katika mema yako, Mwenyezi Mungu kukutunzia inshallah.
Amen. Amen. Amen.
Twende katika kipengele cha mwisho kutaka kumalizia mambo yetu kidogo.
Naam.
Leo kuna watu ambao wanaacha kuisoma dini yao kwa kusema dini imepitwa na wakati, utasomaje dini bwana?
Naam. Naam. Naam.
Uache kusoma skuli pengine upate senti na nini, maisha yaendelee kuwa mazuri, lakini dini wameacha.
Naam. Naam.
Lipi la kuambia?
Naam. Tayeb.
La kuambia Waislamu, Mungu ajalie wao washike dini kama ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya sura 51 aya 55 vile vile amesema, fadhakiri, kumbusha, faina dhikra tanfaul mu'minina, ukumbusho utawafaa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya sura 44 aya 40 akasema, walau takawala alaina ba'dhul kawili, angekuwa mtume anazua, thumma la akhadhnahu minhu bilyamini, tungemkamata kwa mkono ukulie, thumma la qata'na minhu alwatina, tungeondoa uzi ulioshika roho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa Sayyid Yamini, msema kweli mtume. Waislamu washikamane na dini kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume amesema, inna salati khulqul mu'minina, swala tano imeumbwa kwa sura ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeishia hapa.
Wako vijana ambao wanaosoma sasa.
Naam, tayeb.
Lakini tumesikia pale umepiga na Kiingereza.
Naam.
Kuna zile lugha ambazo duniani wanazozitumia.
Naam.
Lipi la kuambia vijana ambao sasa wako katika hali ya kutafuta elimu?
Wasome elimu ambayo ya ulimwengu vile vile, kama alivyosema Sheikh wa Taalimi akasema, alilmu ilmani, ilmu ni mbili, ilmu al-adiyaniya wa ilmu al-abudaniya, ilmu ya dini na ilmu ya wiliwili wasome, ni akiba, wapatikane madaktari wa kututibu, bila hivyo haiwezekani. Mwenyezi Mungu ameamurisha tufanye ibada kwa kila siku kwa mwaka mzima, swala 18,000 swala. Ukiswali kwa miaka 24 utaswali swala 432,000 swala, rakaa zake ni 600,120.
Allahu Akbar.
Ukiswali kwa miezi 48 utalipwa swala zako 864,000 swala, rakaa zake ni
Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha.
1,051,920. Ndugu zangu, mimi nimeishia hapa.
Asante sana. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni maneno mazuri yanayotoka kwa ndugu yangu Sheikh Ramadhan wa Deli hapa, ambaye ndio Sheikh wa kata ya Haubi. Ndugu yangu mtazamaji, kheri hizi mzee wetu ametueleza mambo muhimu ambayo unaweza kunufaika fi dunia wal akhirah ni kusoma. Hakuna lingine. Soma kwa ajili ya dunia yako, soma kwa ajili ya akhira yako. Na namna ambavyo mzee ametueleza, kila unapomgusa yeye anakupa na mambo ziada zaidi. Amegusia mambo ya ibada, thawabu zinazopatikana kwa miezi, kwa miaka kadhalika, tumesikia hapa. Lakini wewe ambaye unaisoma dini, soma dini yako sawa sawa. Na wewe ambaye unaosoma skuli, soma skuli yako sawa sawa. Yote haya uyafanye kwa ajili ya kutaraji malipo mbele ya Mola wako. Haya ni mambo mazuri yanayotoka hapa Haubi. Na hapa nikiwa na mzee wangu kwa kuhitimisha. Mzee wangu, kuna wako ambao watakayeweza kukufuatilia kwa namna moja ama namna nyingine. Pengine mtu anataka kukusalimia. Vipi kwa mambo ya mtandao, simu yako, namba yako umehifadhi kichwani? Salaam Online TV, ukitaka kumsalimia ndugu yangu, baraka yangu, mzee wangu Sheikh Ramadhani Wadeli ambaye ndio Sheikh wa kata ya Haubi, namba yake ni 0695 083458. Namba yake 06 95 083458. Hii ni namba ya mzee wangu, baraka yangu. Ukitaka kumsalimia, pengine una jambo la kumweleza, utamueleza kwa namba hiyo. Ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.